Ya kwa siasa imewaka moto saa hii. Ile jambo najua Kenya yetu imekuwa siku zote hivyo. Baada ya uchaguzi tunaanza tena siasa. Ni kwa sababu Kenya ni nchi kila mtu anaangalia na ni nchi inakimbilia mbele sana. Kenya tumeweza kupata maendeleo mazuri kwa hii serikali ambayo tunaendelea nayo. Tunajua mahali imetokea wakati naibu rais amekuwa impeached na hiyo siasa ikaanza hapo moja kwa moja. Na sasa hivi tumeona vile mambo inaendelea, lakini nataka kuhakikisha kwa wananchi kwamba hii mambo labda mwanasiasa unajua anaweza akaongea kuwa anafurahisha labda rais ama anafurahisha yule mwenzake ambaye ana support, lakini nataka kuambia wananchi kwamba sisi katika bunge tunajua tuko na katiba, na ile katiba tuko nao na Kenya ndio hata yule mwenyekiti wa IEBC anafuata. Uchaguzi uliopita hakuna mwenye aliweza kujua kuwa Rais Ruto angeweza kupita, kwa sababu wakati ule tunajua rais aliyekuwa anaenda kustafu alikuwa na support opposition leader ambaye tungejua wengi wangeweza kuona kuwa ndiye atapita, lakini kwa sababu ya usawa, kwa sababu Kenya ina katiba na hiyo katiba ndio inatuguide ndio tuweze kufanya uchaguzi wetu. Mnaona rais hata Ruto aliweza kupigiwa kura na hakuna mtu aliweza kuiba. Nataka kumkosoa mheshimiwa mbunge ambaye aliweza kusema kuwa Ruto kwa namna yeyote hata asipigiwe kura anaweza akapita. Hapana, sisi tunajua yule rais atakayepigiwa kura kwa wingi, huyu ndio atakuwa rais na ndiye ataapishwa.